Katika mikutano kwa mfano Lindi, Kilwa Kivinje, Lindi mjini, tulikutana na manung'uniko ya wananchi kuhusu gesi asilia. Ni kweli kuwa fursa za upatikanaji wa gesi asilia katika mkoani Lindi hazijatumika vizuri kuondoa umaskini wa wananchi wake. Licha ya mchango mkubwa wa gesi kwenye umeme unaozalishwa kutumika nchini kwa takriban 60%, mchango huo wa umeme umeelekea taifa kutumia takriban dola za Kimarekani 2500, lakini bado gesi hii haijatumika kuondoa umaskini. Hivyo, kutokana na uzoefu huu wa mradi wa Songosongo, Mnazi Bay kutoa manufaa kiduchu kwa wananchi, ni muhimu sasa serikali ijifunze kwenye uwekezaji mwingine wa mradi wa gesi asilia wa Likongo Lindi. Rai yetu tunaitaka serikali kuwa na sera mpya ya fidia kwa wananchi, kupisha maeneo ya uwekezaji kama haya. Sera hiyo ni mfumo wa ardhi kwa uwekezaji, Land for Equity, uanze kutumika katika mradi kama hii ambapo ardhi ya wananchi itumike kama mtaji katika mradi hiyo, na hivyo kuzipa serikali za mitaa za maeneo husika umiliki katika miradi. Wananchi wajengewe makazi mbadala na maeneo yaliyopimwa na yenye huduma zote za jamii, na vile vile wapewe shughuli mbadala za kiuchumi kama vile ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku, kilimo mboga mboga na kadhalika. Pili, kuandaliwa na kuwezeshwa kikamilifu kwa wazawa kushiriki na kufaidika na uwekezaji huu mkubwa ili kuhakikisha miradi hii inawanufaisha Watanzania. Tunataka serikali ichukue hatua zifuatazo. Kwanza, katika mazungumzo yanaendelea kati ya TPDC, serikali na wawekezaji wa mradi wa NLG Lindi, ni muhimu sana suala la manispaa ya Lindi kumiliki angalau 2.5% ya mradi mzima lizingatiwe na mchango wa manispaa uwe ni ardhi yake kama mtaji. Umma wa Lindi na mikoa jirani uanze kuandaliwa ikiwemo VETA ya Lindi, mpango kabambe wa mji wa Lindi, City Master Plan na Chuo Kikuu cha Mtwara. Tatu, tunatoa wito kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji kuingia makubaliano ya kuifanya Mtwara kuwa kituo cha huduma Services Hub kwa sekta ya mafuta na gesi katika eneo la maendeleo la Mto Ruvuma. Hapa ni Cabo Delgado, Mtwara, Niassa, Lindi na Ruvuma. Lengo, wananchi wafaidike na rasilimali zilizoko kwenye maeneo yao ikiwemo umiliki, ajira na mengineo. Tunataka kuona kwamba hii neema iliyopatikana Lindi tunaiona kwamba inawanufaisha wananchi wale walioko pale. Tunajua gesi italeta hela nzuri, tunataka watu wale maisha yao yabadilike, maisha yao yaboreshwe kwa kuwepo kwa gesi asilia katika eneo lao.